E-Citizen.
Mnamo 31st, unajua masuala ya E-Citizen yalianza mwaka jana wakati ambapo walisema huduma zote za serikali malipo yatalipiwa pale. Nafikiri kumesema huduma zaidi ya elfu ngapi?
5,000.
5,000, sio huduma zote zitalipiwa kutumia hiyo 222 222. Na mnamo Januari tarehe 31 kulikuwa na circular ambayo ilitolewa na katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang, alisema sasa wazazi, students, guardians, fees na any other levies zitalipwa kupitia hiyo platform, na kwamba wataanza na zile national schools alafu na wataenda kwa nani shule za upili, kisha waende katika extra county na county schools, malipo ya hapo. Na immediately kukawa na maswali yakaibuka, wadau wa elimu, wazazi, walimu wakilalamika kuhusu hatua hii, wakasema ai, ni vipi kwanza hatukuhusishwa uamuzi huu ukiafikiwa? Kwa nini hatukuhusishwa? Kwa nini hatukuulizwa maswali? Kwa nini hatukuulizwa maoni yetu kabla ya uamuzi kama huu kutolewa kwamba hela zitaanza kulipwa za fees zitaanza kulipwa through E-Citizen? Na wakaanza kuuliza maswali mengi kama mnatuambia tuwasilishe akaunti za benki za shule, akaunti zipi za benki za shule? Wengine wanauliza capitation yenyewe kufika inachelewa. Sasa fedha zetu zikiingia pale kwa E-Citizen tutazipata lini? Tutaendeshaje shughuli za shule? Wale wazazi ambao wamekuwa wakilipa fees pengine through barter trade, pengine mzazi analeta mahindi, maharagwe, inakuwa in lieu of school fees. Pengine kuna yule ambaye ni carpenter anakuja pale shuleni anatengeneza vitu pale shuleni, inakuwa hiyo ndo fees. Hiyo barter trade inafanyika sana kule mashinani. Hawa watalipa fees vipi? Na kukawa na wale wana explain anasema oh, ati ukienda kulipa kutumia E-Citizen ni kwamba utalipa kama ile unatumia account number ya shule. That's why shule zinaulizwa account number, so unaweka pale 222 222, unaweka account number ya shule ndio unalipa pale. Na ukisema hivyo ina make sense a bit kwa sababu hizo hela zitaenda straight kwa account ya shule, lakini mbona unaongeza this added layer hapa katikati ya jinsi fees inalipwa? Kwa sababu kuna ile convenience fee. Kwa kila transaction kuna hela ambazo ni convenience fee, iwe shilingi 50, iwe shilingi ngapi. Na ukifanya calculation ya shule ngapi za upili za national schools, ina wanafunzi wangapi, fedha ngapi. Tulifanya hiyo calculation tukiwa kwenye kipindi cha Newsgun. Tulipata convenience fee peke yake, tukisema convenience fee ni 50 shillings, ilikuja karibu 600 million shillings ya convenience fee peke yake. Sasa na haya maswali yanaibuka yote sasa, nini, kwa nini tuko na hii added layer? Itakuwaje? Itaendeleaje? Itakuwa vipi? Hata unasikia kwamba sasa canteen za university, chakula cha shuleni pale Mamlaka Hall, sisi watu hapo University of Nairobi, kwamba chakula kile unanunua pale itabidi ilipiwe through E-Citizen. Na kulikuwa na malalamishi kwamba kama sasa nilikuwa nanunua chapati madondo 30 bob ama ugali na sukuma na convenience fee pengine ni shilingi 20 ama 30, ushaniongezea hela ambazo nilikuwa natumia kununua chakula changu. So kumekuwa na maswali mengi, na ni kwa sababu ya swala kama hili ndipo daktari mmoja wa Nakuru Magare Gikenyi alielekea mahakamani akilalamikia kuhusu uamuzi huu, akisema kwamba kwanza hakuwa na public participation, kwa nini mnafanya hivyo? Akasema mbona mnaamua? Ndio ni vizuri kuleta huduma karibu na watu, lakini mbona mnaamua bila kuwahusisha watu? Pili, akazungumzia akisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako katika maeneo ya mashambani kule rural areas, kuna wamezoea kwenda kulipa directly kwa shule ama kwenda benki pale karibu. Sasa unawaambia E-Citizen wataanza wapi? Pengine hawaelewi hiyo swala la kwamba hiyo barter trade pia kwamba mtu anaenda pale anapatiana maziwa, anapatiana mahindi, anapatiana nini. Akazungumzia hayo akilalamika, akasema kwamba huu mfumo hauwezi fanya kazi. Ndio mahakama kupitia Jaji Chacha Mwita akasuspend hiyo implementation ya kulipa fees kutumia E-Citizen hadi leo.
Kumekuwa na wasiwasi mkubwa sana hospitali nyingi sana nchini, wale wagonjwa wanalalamika kwamba ukienda kwa mfano hiyo masuala ya E-Citizen ulipe, gharama itakuwa vipi? Kwa sababu itachukua siku moja au siku mbili, haija nakili pale kwamba umelipa. Na huyu mgonjwa pengine mgonjwa ana ugonjwa saratani, anastahili kupata matibabu ya dharura, na ni masharti kwamba lazima uwe umelipa ndiposa upewe dawa. Sasa mgonjwa wa aina ile ataenda nyumbani akiugua, huenda akaaga dunia kwa sababu ya mtambo huu wa E-Citizen. Watalii wanaokuja nchini wanastahili kuingia katika mbuga zetu, useme walipe through E-Citizen. Na unajua wakati ambapo kuna ushindani mkubwa sana kwetu kitalii kutoka visiwa kama vya Zanzibar, Uganda na Tanzania, alafu watalii wamekuja pale wamepiga foleni ndefu, inachukua muda mrefu sana kuweza kuruhusiwa kuwalipe ndiposa waingie katika baadhi ya mbuga zetu. Nadhani ni swala ambalo huenda wengi ni swala zuri, Kwamba kuwe na pesa ambazo zinasimamiwa kwa njia fulani, lakini kabla ya suala hilo kuanza kutekelezwa, nadhani pupa iliyonayo serikali sijui ni ya nini. Wangekaa kwanza waweze kuianisha mifumo yao ya usimamizi wa suala hili, waweze kufanyia majaribio, waende kwa wananchi, waweze kuona kwamba ni mfumo ambao unaweza kufanya kazi na waweze kutathmini masuala yote ambayo huenda yakawa ni visiki. Lakini jinsi inavyotekelezwa kwa sasa, huenda ikakwamisha masuala mengi na miradi mingi sana ya serikali, hivi kwamba huduma ambazo Wakenya wanastahili kupata kwa haraka hazitakuwa zinapatikana, kwa sababu lazima ukilipa kupitia E-Citizen ionekane kule ndiposa uweze kupata zile huduma. Na kama baada ya siku moja siku mbili ndio uonekane umeshalipa, Wakenya wataendelea kuumia sana kuhusiana na swala hili zima.
All parents watakuwa wanalipa kupitia mfumo huu wa E-Citizen. Nafikiri kile ambacho kingefaa ni lugha hii ibadilishwe kidogo, iwe parents are encouraged kutumia E-Citizen, kwa sababu ukisema kila mzazi lazima, yani ni directive ya serikali kwamba kila mzazi lazima, hauwezi kuepuka kesi kama hii ambayo Jamila Mohamed anaizungumzia. Kama tulivyosema hapa juma lililopita, ni kwamba kuna wazazi ambao hawana uwezo wa kulipa kwa njia nyingine isipokuwa kuuzia shule kuni. Yaani mtu anakata mti wake pale mkubwa, anauza kuni za shilingi 30,000, watoto wake wawili watatu wanasoma. Ni vigumu sana kuwa na mfumo kama ule, yani ile barter trade ni vigumu sana kuwa nayo kukiwa na directive kama hii ambayo inasema all parents. Kuna wengine ambao ni wafanyakazi tu, mtu anaingia kwenye shule anapewa kibarua pale, baada siku badala ya kumlipa cash, mtoto wake anasoma pale. Inafaa kuwa kwamba mfumo huu uwe mzuri zaidi in a way that utajiuza wenyewe, kwamba Wakenya waone hakuna haja ya kupiga foleni kwenye benki, niwe na usumbufu mwingi sana shule zinaporejea, wanafunzi wanaporejea shule zao Januari ama miezi mingine. Iwe rahisi kwake kupitia simu yake ya mkono, analipa school fees mara moja bila matatizo, kwa sababu wakati mwingine agenda halisi ya serikali ndio huwa vigumu kuiuza, na huenda wengi wa Kenya wakaona kama kweli ile service charge pale, ile convenience fee ambayo inalipwa pale shilingi 50 ndio serikali inalenga zaidi. Labda ingekuwa vizuri Wakenya wapate kufafanuliwa manufaa ya huu mfumo ni upi. Kwa mfano Ateya, wakati na kuuzia gari, tuseme tunauziana magari, na kuuzia gari langu. Zamani ilikuwa ni lazima tukutane sisi wenyewe kwa wenyewe pale, tuandike zile agreements ndio, tutembee pamoja katika afisi za serikali, kuwe na makubaliano mengi pale, tuende katika afisi ya wakili na kadhalika. Ulikuwa ni mfumo mrefu sana. Siku hizi ni rahisi sana, hata bila kukutana na mtu, bora mmekubaliana, ni rahisi sana kubadilishana hata ile transfer ya gari langu ije kwako kupitia NTSA na mfumo huu wa serikali wa E-Citizen. Imerahisisha mambo sana, kwa sababu kinyume na miaka ya zamani ambapo lazima tungejaza zile forms, siku hizi ni rahisi. Ukiangalia kwa simu yako ya mkono, almradi umelipa ile ada inayohitajika, unapata kwamba gari limehamishwa kutoka umiliki wa Lincoln hadi kwa Ateya kwa urahisi sana. Ni mradi mzuri kama anavyosema Odipo, ila ule ulazima ambao serikali inawaelekezea Wakenya ndio unaleta matatizo kidogo, na unajua Wakenya wakishuku jambo, lazima kuna kitu pale ambacho si kizuri. Ingekuwa ni vizuri labda serikali ijitokeze na kuelezea mwananchi hizi huduma zote, kwa sababu kufikia Novemba niliona mahali kwamba walikuwa wanasema almost 14,000 government services sasa hivi zinapatikana katika mtandao wa E-Citizen. 14,000 ndio ziko ndio, lakini iwapo kuna masuala yanayoibuliwa na Wakenya, iwapo kuna wazazi wanaosema kwamba huu mradi si mzuri, wanafaa kusikilizwa, waelezewe kwamba alternative yako kwa E-Citizen ni gani. Unaweza kama umekwama hapa, unaweza kuelekea mkondo upi? Lakini ile nazungumzia pale rais kwamba lazima haya yote yatafanyika, pale ndipo tatizo laingia.
Have we seen some service improvement? Some of the services ambazo pengine tulikuwa tunahangaika kupata, kuna mazuri. Kuna mazuri.
Yapo. Kwa mfano, miongoni mwa zile ambazo zilitangazwa na serikali ni kwamba unapotaka kufanya ndoa ama kufanya harusi, sio si lazima ufuate ule utaratibu wa zamani wa kufika katika afisi za age na kubook sijui siku fulani, mambo kama yale. Unaingia kwenye mtandao na kunakuwa na makubaliano na unalipa zile pesa ambazo unafaa kulipa kupitia simu yako ya mkononi pasina kutembea moja kwa moja hadi afisi ya mwanasheria mkuu ndipo ulipe zile pesa. Unaelewa? Mambo ambayo nimekutajia kuhusiana na pasipoti, utoaji wa leseni za masuala ya NTSA, yote haya yanafanyika kupitia yote haya yanafanyika kupitia E-Citizen.
Pasipoti, NTSA, business registration. Wajua kwa nini nimeuliza? Kuna, sijui kama ni mwanasiasa, kuna mtu mmoja alinukuliwa akisema kwamba ilivyo mtandao saa hizi hauaminiki. So ndio maana nikauliza wenzangu, zile huduma ambazo zilipelekwa E-Citizen tumefaulu kabla tuseme school fees pia ipelekwe pale?
Sasa tena kwa wakati mmoja usisahau mtandao mzima ulidukuliwa. Unakumbuka wakati mmoja ilidukuliwa kwa karibu juma zima, huduma zote zilikuwa zimekwama.
Huduma zote zikaathirika.
Odipo hapa anazungumzia kuhusiana na ulipaji wa ada ya kupata matibabu. Unalipa ndio, lakini haikui reflected kwa hospitali ambayo inahusika pale, inachukua muda. Hivi kuna upande mmoja haja na umuhimu wa kuwa na huu mtandao, lakini upande mwingine kuhakikisha kwamba unafanya kazi ni swala zingine tofauti, kama tumeshindwa ku print passports.
Okay.
Na masaibu yanayoendelea.
Tumeshindwa.
Hey.
Francis Gachuri.
Fred.